Juma, habari yako?
Yes. Habari yangu ni nzuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Tunashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Juma, kitu gani ambacho kimekuwa surprise kwako msimu wa ligi ambao umetamatika hivi karibuni? Hukutarajia hicho kitu?
Ambacho sikutarajia ni kwamba ligi bingwa angepatikana mechi ya mwisho. Yes, nimekuwa surprise kwa sababu ukiangalia mtiririko wa miaka ya karibuni hapa bingwa wakati mwingine anapatikana bado mechi chache. Lakini ukiangalia mechi mpaka mechi ya mwisho watu wanacheza kama final. So ilikuwa ni kitu fulani ambayo ilikuwa nzuri, lakini nilikuwa surprised kwa upande wangu, lakini ilileta pia ladha ya tofauti ukilinganisha na msimu wa mwaka jana. Unaona kabisa bingwa alikuwa anakuja kumaliza mechi, lakini anajua kabisa ameshakuwa bingwa. So hiyo kwangu mimi nilikuwa niko surprised nayo sana.
Juma, umesema kwamba uliandika ukasema haukuwa sawa uliposema kwamba Balla Conte ni mwananchi, ukabadilisha kauli. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanahusishwa sana na Simba na Yanga. Pengine unamzungumziaje mchezaji huyu, kiwango chake, performance, na watu ambao pia hawamfahamu, lakini pia ligi yetu kuhusishwa na wachezaji wazuri?
Kwanza ligi yetu kuhusishwa na wachezaji wazuri sasa hivi unajua sio tena story sana, kwa sababu kwanza club zetu, ligi yetu inalipa hasa kwa wachezaji wanaotoka nje kuja kwetu, na baadhi ya wachezaji wengine pia wanaona kama ligi yetu imekuwa ni na chachu kama ya wao kupita kwenda sehemu kubwa zetu. Tunaona likes of kina Mayele wamekuja hapa, wamecheza vizuri, wamepata nafasi, wameenda. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na leo hata mchezaji yeyote ukimapproach anaweza kuja. Nadhani bado changamoto imekuwa ni kwenye pesa zinazolipwa kwa wao wachezaji, hasa kwenye wakati ambao wao wanakuwa wanasajiliwa. Kwa hiyo tungekuwa tunawasajili wachezaji kwa pesa nyingi, tungekuwa tunawachukua wachezaji hata ali wangekuwa hawawezi kukataa kuja, kwa sababu wana believe pia soka letu linakuwa kwa kiwango kikubwa, utulivu umekuwa ni mkubwa, pesa yetu ni nyingi ukiwa hapa nchini inawasaidia sana. Lakini ukirudi kwa Balla Conte ni mmoja wa wachezaji ambao kama unakumbuka wakati Simba anacheza na Sfaxien, ni mmoja wa wachezaji ambao alifanya vizuri. Alifanya vizuri. Tumekuwa tufuatilii pengine kwa ukubwa, lakini ambao wanaangalia mechi hizi za kimataifa, kwa sababu kipimo halisi cha huyu mchezaji ni namna ambavyo ana compete kwenye mashindano haya makubwa, na kwa kweli nilipata sana shida kutoka kwake. Mimi nilikuwa naangalia wakati Sfaxien hawana mpira, namna ambavyo Balla Conte anafanya kazi kubwa sana kutafuta mpira, namna ambavyo akiwa na mpira ueji yake bado ni mchezaji ambaye unamuona ana energy ya kutosha. Lakini kama ulivyosema, niliandika kuhusiana na yeye, bado usajili wake umekuwa na changamoto. Yaani usajili wake, yes, usajili wa Balla Conte, unaona si wengine tumerudi tumetulia kwa sababu usije ukadhalilika.
Unaogopa kudhalilika?
Kudhalilika sio kitu kizuri, lakini kusema ukweli mimi binafsi ujue nimekuwa nikiandika tetesi za usajili miaka ya nyuma. Hapa katikati tunakuwa tufanye hivyo kwa sababu pia wanaofanya hivyo ni wengi. Lakini ukiangalia ule usajili, mimi nilizungumza na mtu ambaye ni wa Sfaxien. Nilikuwa namuuliza, bwana, kuna hizi taarifa moja mbili tatu, mchezaji anahusishwa na klabu fulani fulani. Akasema no, huyu mchezaji ameshauzwa. Yes, kama huyu mchezaji ameshauzwa Yes, Yanga.
Tanzania.
Tena akaniambia. So that's why kwenye story yangu ya kwanza nilisema huyu mchezaji amesajiliwa Yanga, sio? Baada ya siku mbili kiongozi mmoja wa Simba akaniambia, bwana, hiyo taarifa yako niliona, lakini mchezaji hajasajili Yanga bado. Yanga wamekubaliana na uongozi wa timu yake. Yeye mchezaji bado hajakubaliana na Yanga, Yanga wanatafuta saini yake. Kwa sisi tumeshazungumza na mchezaji, ndio maana nikarudi tena kwamba no, kuna moja mbili tatu imekamilika, lakini kuna sehemu fulani bado jambo halijakamilika. Lakini pia baada ya muda fulani ikaonekana kwamba makubaliano yalikuwa yamefanywa na Yanga. Yanga wanakwenda kwa mchezaji sasa kufanya naye mazungumzo, of which ambao mpaka leo tunazungumza sijapata taarifa rasmi ya kama Yanga walikuwa wamemalizana na mchezaji. Lakini lazima tukubaliane, kuna usajili ambao utafanya hata kama ukikubaliana na club bila kukubaliana na mchezaji. Mchezaji ni kama mwanamke ambaye anaolewa, huwezi kukubaliana na baba kabla ya mwanamke mwenyewe. Lakini katika utaratibu wa kimkataba, huyu mchezaji bado ana mkataba na Sfaxien. Yanga walifuata utaratibu mzuri kwamba okay, wamekwenda kwa club ambao ndo lazima ukazungumze na club. Ukigundulika pia hata FIFA wanapiga makelele sana. Ukigundulika umefanya makubaliano na mchezaji kabla ya club wakati ana mkataba na club, ni makosa. Kwa kama Yanga walienda kwa Sfaxien wakazungumza na Sfaxien, walikuwa sawa sawa. Lakini before hujaenda kule, Unatakiwa pia kuwa na mazungumzo ya chini chini ambayo hayako rasmi na mchezaji. Bwana, tunakutaka hivi na hivi, mkikubaliana, akimwambia bwana, nyinyi nendeni kwa club, ndio mnaenda rasmi kwa club, club na wenyewe mtakubaliana, watakwambia nendeni kwa nani? Kwa mchezaji. Club wakuwarudisha kwa mchezaji, kwa sababu mlishafanya robbing ya taratibu ya chini chini, hampati tena shida. Lakini unajua wakati mwingine ukikubaliana na club, club inakuambia bwana, bei ya mchezaji kutokana na mkataba ni kiasi hichi, signing fee na nini, alafu mchezaji anatia ugumu, hakuna biashara ambayo inaweza kufanyika. Simba sasa na wao kama walifanya mazungumzo na mchezaji pia ni makosa, kwa sababu unapaswa kuzungumza na club ambayo ndio inamiliki mchezaji. Lakini kama wao walifanya ile ya taratibu ya chini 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 ya maji kuzungumza wakakubaliana, wanapaswa pia kwenda kwa club sasa, ambao ndo nasikia process ambayo imebaki sasa hivi kwamba Simba club, mchezaji pia amemwambia Simba wakazungumze na club, kwa sababu mchezaji yeye tayari ameshaonesha nia kwamba yuko tayari kucheza Simba. Kwa status ya huu usajili uko hivyo, lakini kwa taarifa ambazo mimi niko nazo mpaka sasa hivi, Simba wamekuwa kwenye position nzuri ya kumchukua, kwa sababu wao walishazungumza na ambaye atatakiwa kucheza ambaye ni mchezaji. Wasiwasi wangu tu sasa kwamba je, Simba watamalizana na club? Kwa sababu pamoja na kwamba klabu Yanga walishazungumza, Yanga wanabakiza kuzungumza na mchezaji. Utayari wa mchezaji siku zote kwenye mazungumzo ni malipo yake, maslahi yake. Okay, mchezaji kama anaonyesha interest kwamba anatamani kucheza Simba, lakini kitu cha kwanza pia ni maslahi yake. Kama Yanga wakizungumza naye akaona maslahi ni mazuri, sidhani kama mchezaji anaweza akakataa kwamba sicheze Yanga wakati maslahi yake atakuwa anaona yako sawa sawa. Lakini nadhani anaweza kuwa anaona room yake ya kwenda Simba ni kubwa, kwa sababu mwalimu wa Simba ndiye ambaye alimtaka huyu mchezaji. Unajua Yanga wanamtaka mchezaji, lakini kocha bado hajapatikana. Kusisa tujaambiwa kama kuna coach. Lakini huku Fadlu ndo alizungumza na mchezaji. Kocha akizungumza na mchezaji, assurance ya 100% ya mchezaji kucheza ni kubwa, kwa sababu coach anajua pia hata idadi ya wachezaji ambao atawasajili. Atakwambia no, kutokana na aina mpira ninaocheza, nilivyokuona Bala, ukija hapa nikimpata na mwingine ninaweka pamoja, obvious mchezaji atapata nafasi ya kucheza. Huku Yanga anaweza kusajiliwa kwa sababu viongozi wanaona demand ya klabu yao, wanaona uwezo wa mchezaji, lakini kocha anaweza kuja akasema huyu mchezaji ni mzuri, lakini mimi ninamtaka mchezaji fulani kwa namna ambavyo na style ya kucheza. Kwa hiyo mchezaji hata yeye mwenyewe kwa hali ilivyo anaweza kuprefer zaidi kwenda Simba kwa sababu anaona nafasi yake ya kucheza itakuwa kubwa, kwa sababu alihitajika na mwalimu. Lakini je, kwa hali iliyopo klabu inaweza ikamlazimisha mchezaji akacheze Yanga? Jibu ni hapana. Mchezaji atakuwa na willingness ya kutaka kwenda kucheza ambako yeye kwake anaona kuna mfaa. Kwa status ya Bala iko hivyo, ndio maana unaona sisi wengine sasa tumetulia tena kutokuripoti taarifa yake, kwa sababu klabu zote pia mchezaji anaweza kumwambia nataka kwenda Simba, lakini leo akashawishika kwa ofa ambayo atapewa na Yanga. Inawezekana Simba anamwambia okay, utakuja kucheza, tutakupa dola labda mshahara wa milioni labda 50. Lakini Yanga akamwambia utakuja na mshahara wa kiasi fulani, mchezaji akasema no, no, I have to go there. Kwa hiyo tungesubiri, lakini kwa sasa kwa hali iliyopo mwenye position nzuri kwa namna ambavyo mazungumzo yalivyo ni Simba ambao wamezungumza direct na mchezaji. Yeah.
Subiri.
Tusubiri.
Shukrani sana.
Asante sana.